Hapa kata ya Mji Mpya, kwa kweli hapa kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa mama yangu na ndio nyumbani ambapo tumezaliwa wakina Shayo. Kwa kweli kama unavyoona kuanzia saa 9 usiku maji yalikuwa ni mengi, mafuriko ya kufa mtu. Tumepigiwa simu na wazazi, tumekuja eneo la tukio. Kwa kweli, na hii sio mara ya kwanza, nakumbuka katika umri wangu hii ni mara kama ya tatu. Nakumbuka mwaka 2020 ilitokea kitu kama hiki, mwaka 2024 kulitokea kitu kama hiki, na leo hii ni mara ya tatu. Lakini ndugu mwandishi, kama unavyoona sehemu nyingine nimetembelea kwa majirani huko, manguruwe yameenda na maji, ng'ombe, vitanda, athari ni kubwa sana. Kama unavyoona wanyama, angalia kama hapo unaona samaki huyu. Unamwona samaki huyu? Huyu samaki kabisa huyu. Unamwona huyu samaki kabisa huyu? Huyu ni samaki kabisa huyu. Watu wanachukua masamaki, mang'ombe, manini, Chukua hiyo kijana, ni salama kwa kula. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba kuishauri serikali kwamba haya ni matukio kama ya pili au ya tatu. Kwa maana hiyo kwamba ni lazima timu ya serikali ikae, ijipange, iende ikaangalie chanzo. Tumetembelea ule mto kule, ule mto umejaa. Kwa hiyo lazima tuangalie jinsi gani ya kufanya, ama tunaweza kuupanua mto ama tukafanya nini ili kuhakikisha kwamba madhara kama haya hayajitokezi mara kwa mara. Lakini tayari kumeshapata janga, limeshatokea, watu wameathirika kama unavyoona hapa nyumbani, watu wanatoa maji ndani, maji ni mengi, lakini nashukuru Mungu katika mtaa wote au kata yote hakuna mtu aliyekufa. Watu wamepata athari kubwa sana. Lakini ni waombe wadau, niombe serikali kwanza leo kuhakikisha wanawakimbilia wale watu walioathirika. Wanawakimbilia, kuna watu ambao hawana makazi ya kulala, watu hawana vyakula. Kwa hiyo tuwaombe wadau, niombe marafiki zetu mbalimbali wenye uwezo. Huu ndio wakati wa kusaidia jamii. Unasaidia wakati sahihi, muda sahihi na mahali sahihi. Kwa hiyo niwaombe sana, na wale walioathirika wote ambao hawana makazi, naomba niahidi, naomba niwaahidi wananchi. Wananchi naomba niwaahidi wale wote ambao hawana makazi, leo nitahakikisha nawaletea magodoro na mashuka. Hiyo ndio huduma ya kwanza, lakini waombe wadau wengine wawapelekee vyakula na nini na nini. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, haya ndiyo maneno, ndio mambo yaliyojitokeza katika kata ya Mji Mpya, na hapa tuko katika hali ya kutoa maji haya kwa wazee kama unavyotuona.